Kama hautojali, mimi naomba niwe rafiki yako wa kimapenzi.
Hivi una akili timamu? Achana na mimi tena, sitaki popote utakaponiona unione kama mbwa.
Huwezi amini mwanangu, demu kanitolea nje.
Hiyo kazi hebu niachie mimi, nitaifanya mwenyewe.
Nilikuwa naomba nijiunge kwenye group lenu, sijui kuna kuandika barua au unakuja kwa hivyo hivyo tu.
Upo serious na unataka kweli kujiunga kwenye group discussion yetu?
Baadhi.
Nota.
Nimechoka.
Nini ambacho kinafanya choke?
Tembea shule mbali.
Shuleni umetoka saa ngapi? Mpaka unapata muda wa kubadilisha nguo saa ngapi?
Nimetoka saa 10, narudi tusheni jioni. Jioni hii ndo.
Unasikia mwanangu? Baba mwenye nyumba leo alikuwa amekuja, ila nimemwahidi baada ya wiki 2.
Sasa mama, mbona kama siku ya leo nataka kuonekana ni ya gundu kwetu?
Yaani najiuliza mpaka nachoka.
Kweli imegonga kama radi, moyo umepasuka vipande viwili. Tulipendana bila kujua, damu moja, tumbo moja, machozi hayazuiliki tena, hatima imegeuka ghafla.
Kilichonileta hapa, nimekuja tu nikope shilingi 20,000 tu.
Shosti, eti 20,000 tu. 20,000 ni hela ndogo? 20,000 ni hela kubwa. Ingekuwa ndogo singeilipa. Eti ninauza maandazi na biashara, 20,000 hiyo ungemlipa.
Naitoa wapi? Biashara yangu yenyewe naifanya saizi hata haieleweki, wateja hamna.
Sasa hiyo hela atakukopesha kwa muda gani? Labda umeirudisha.
Naomba unipe tu wiki 2, nitakuletea hela yako.
Kuna biashara gani hiyo ya kuingiza wiki 2 wewe umepata 20,000 na kuirudishia?
Shoga yangu, kwani ufahamu kama mimi nafanya biashara ya maandazi? Nitazungusha, nitaleta tu hiyo hela.
Inawezekana unafanya biashara ya maandazi, lakini sasa hela yako unajua inapoenda. Sasa ungekuwa unafanya biashara, si ungekuwa na hiyo hela. Sasa rafiki yangu kipenzi, tusitupane kwenye shida, lakini hiyo ni hela. Uwe mwaminifu. Huu mtaa anajulikana kwa ukorofi. Wewe ni shosti yangu kipenzi kabisa, sitaki kukutupa mtoto wa mwenzio, nayo ni mtoto wako. Kesho na kesho kutwa huyo mtoto anaweza akanisaidia, lakini imani yako, ole wako uje uchelewe kuleta hizo wiki 2 umejipangia mwenyewe. Endapo zitapita wiki 2 hujaleta hiyo hela, umejipangia muda mwenyewe.
Ndio.
Ndugu yangu, mimi ninajulikana huu mtaa kwa ukorofi. Wewe ni rafiki yangu mpendwa, nimeamua tu kukupa hela kwa mapenzi mazuri ili mtoto aende shule.
Sawa.
Uwe mwaminifu.
Shoga yangu, nashukuru sana, nashukuru sana.
Subiri nikuletee. Unashukuru hata hujapewa.
Lazima nikushukuru.
Subiri nikupatie hela.
Mimi najua mimi na wewe huwa hatuwezi kutupana bwana.
Ndugu yangu, hali ni ngumu rafiki yangu, lakini tusitupane.
Yes, nashukuru sana.
Hiyo ni hela,
Nafahamu shoga yangu.
zingatia muda.
Wala hata usijali.
Pelekea.
Mimi yaani hapa wanakuwa wanaacha milango wazi. Kama mambo mengine bwana. Sijajua. Pasi.
Naam mama.
Yaani ulikuwa bado huko ndani.
Nilikuwa namuulizia kitu kama.
Nimezunguka, nimehangaika, nimepata kaka hela. Mwanangu. Maisha ni magumu na kaka hela nimekakopa. Nimeenda kukopa kwa rafiki yangu. Na kanipa maneno mengi. Na kuomba usifanyie mchezo hii hela. Tunaelewana lakini?
Ndio.
Peleka hii hela kama ada. Peleka ukalipe. Na uitunze hiyo hela. Uishike kwa mikono miwili.
Sawa mama.
Na ninaomba usome, uache michezo. Tumeelewana?
Ndio.
Ukitoka shule, breki ya kwanza kwenda kukusanya madeni.
Sawa.
Kote kule tunakokopesha. Naomba uwahi shule.
Sawa mama.
Nini tena umesahau?
Haya mama, baki salama.
Haya.
Saba za maneno.
Kuna aina saba za maneno. Mwingine ambaye anajibu tofauti. Juma.
Kuna aina nane za maneno.
Moja. Hans.
Boy, maneno ya kuambiwa.
Mwingine. Aina ya kwanza Mwatu.
Nomino.
Nomino. Aina ya pili. Vitenzi. Vitenzi. Aina ya tatu. Asma.
Vivumishi. Hodi mwalimu. Hodi mwalimu.
Kama kawaida yako. Pita ukae. Mwingine. Ismail. Nyingine. Athman. Viwakilishi. Very good.
Shoga yangu niambie. Ndo nilikuwa najiandaa sasa nipite sokoni. Leo si unajua ni marejesho. Hakuna shida shoga yangu, nakwambia najitahidi japokuwa biashara yangu yenyewe ya mandazi ndugu yangu 200 200 100 100 inanisaidia. Ndio hivyo shoga yangu, nakwambia nitakutafuta. Haya. Afadhali. Maana nilikuwa nawaza marejesho ya wiki hii, hata nilikuwa sina tabia. Asante Mungu.
Mama Pasi, habari ya saizi?
Salama.
Unatoka wapi?
Natoka nyumbani naelekea sokoni. Naona leo ugeni mitaani kwetu asubuhi asubuhi, kulikoni? Kuna heli kweli utokako?
Nimekuja rasmi kuzungumza na wewe tu. Kwa sababu nilipoondoka jana nilienda nikafikiria sana.
ndio
Kulingana na jinsi ambavyo tunaheshimiana mimi na wewe.
Kwa hiyo utakuwa umenisamehe deni wangu.
Inawezekana ikawa hivyo.
Asante Mungu, maana nilikuwa sitegemei kama ungekuwa na moyo wa hivyo.
Lakini mimi nataka nikuombe kitu kimoja tu. Mama Pasi, unajua mimi jana baada ya kuondoka hapa nikaenda nyumbani, nilikaa nikafikiria sana kwamba haina haja kukupeleka lesi kwa madai na marejesho ya chumba, lakini nikaona ni vyema zaidi nirudi kwa siku ya leo, tukae mimi nawe tuyazungumze, tuyajenge. Naamini wewe ni mwanamke ambaye unaishi peke yako kwenye hicho chumba japo na mtoto. Umeona? Kwa japo mimi ni baba mwenye nyumba, nilikuwa nahitaji tushirikiane katika matumizi na kulea mtoto.
Unasema?
Namaanisha mimi niwe mtu wako kama itawezekana.
Nisikilize kaka, unajua nilikuwa nakuheshimu sana, sikutegemea hata siku moja ungekuja kuniambia upumbavu kama huu. Hivi leo hii mimi tunavyoheshimiana, afu wewe baba mwenye nyumba yangu ukawe mpenzi wangu kivipi? Na umri nilionao sitegemei kuwa na mwanaume. Kama ni pesa yako nitakulipa.
Ila sio kwamba utumie fimbo kunipiga kwa sababu unanidai kodi ya nyumba eti nikutake. Siko tayari. Na tena iwe mwanzo na mwisho, sije ukaniambia vitu kama hivyo. Kaka, nitakuheshimu kwa sababu unanidai ndio unataka unitumie.
Mama, sasa wewe kesho mimi mida ya saa 4 nitakuja. Sasa nitachukua ile pesa.
Kuna kitu.
Tufanye tu hivi.
Kuna kitu gani tena na wewe?
Shao mzee Mli.
Naweza nisiwe. Jambo jambo. Kwema. Habari za kazi? Karibu. Mimi kesho nitakuja nichukue.
Haya, hamna tatizo. Na wewe kuna shida gani? Maana makelele nayasikia huko mama mama, kuna nini?
Mama, nilikuwa na shida nimesahau kukuambia.
Shida gani?
Kuna sehemu nilikuwa nataka niende lakini nimepeleza kiasi cha hela sana.
Hebu nenda kaangalie mle kwenye kile kimkoba kile kidogo unachotunziaga. Tafadhali mwanangu, hali ni ngumu, kachukue kiela, sijui uchukue shilingi. Unataka shilingi ngapi kwanza?
1000.
Aya, kachukue 1000. Basi ongeza na 500, chukua 1500 kwa ajili ya chakula. Tumeelewana?
Asante.
Na ninaomba ufunge mlango na uwahi kurudi.
Sawa. Nashukuru.
Aya.
Pascal, kwa nini kila siku wewe wa mwisho kufika shuleni? Kwa nini kila siku wewe kuonekana mchelewaji? Wenzako tunafika saa 12, wewe unafika saa 3 shuleni. Mambo mengi yanakupita. Kwa nini?
Kae, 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 kae. Unajua nimeambia mkae kwa sababu gani? Kuna watu lakini hawana nidhamu hata kidogo. Sikilizeni niwaambie wanafunzi wangu. Nyie sasa hivi ni watu wazima, mnajielewa. Mnajua kwamba hili ni zuri, hili ni baya. Nataka kuambia kwamba mimi nawapenda, ndio maana leo hii nimepata muda wa kuja kukaa na nyinyi, kukaa nikawashauri. Nawapendeni sana, tena sana. Yaani kuweni makini sana mwalimu anapofundisha. Majumbani kwenu wasikilizeni wazazi, watii walimu, watii wazazi. Leo hii darasa kuna vibaka, kuna wezi, kuna matapeli. Wadada ndio tumeshakuwa na tabia mbaya, hayo sio maisha. Ndio maana mtoto akakutoa nyumbani akakuleta hapa shuleni usome. Toka shuleni fika nyumbani usaidie wazazi, kama ni shambani nenda. Lakini siku hizi wadada ndio kwanza mkitoka kwa vivulana huko, wavulana mkitoka hapa makundi ajabu ajabu. Hayo sio maisha. Mfano mzuri, mfano mzuri mzuri mno, mfano mzuri tu. Wewe unalala hapa ni geti, hapa ni nyumbani. Please, tunakuuliza, hapa ni geti.
Kweli imegonga kama radi, moyo umepasuka vipande viwili.
Sitaki kuona mtu yoyote, natoja, sitaki kuona mtu yeyote. Anaenda kujisaidia pale.
Amna baba, mimi nimekuja hapa kukusaidia.
Hamna, ni hatari kwako Priska.
Dogo chaka ulioingia sio. Ukaribu wako wewe na Priska siutaki. Sijui kama unanielewa. Ukiendelea hivyo kufanya kitu kibaya.
Mama, mbona umelala nje mamangu?
Hali yangu imebadilika, nimezidiwa mwanangu.
Sasa pole sana mama, ngoja nifanye mpango nikupeleke hospitali.
Pasco akatabasamu, hakujua hatari. Wangejua mapema, laiti historia ingesimuliwa, maisha yasingewaleta hapa. Penzi lisiloruhusiwa milele. Kweli imegonga kama radi, moyo umepasuka vipande viwili. Tulipendana bila kujua, damu moja, tumbo moja, machozi hayazuiliki tena. Hatima imegeuka ghafla, mimba imebeba siri nzito ya maisha yaliyofichwa zamani.